Taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Wakazi mjini Busia wamelalamikia wizi wa vyuma ambao umeongezeka pakubwa na kusababisha hasara kubwa. Wakizungumza mjini Busia wakiongozwa na mfanyabiashara Charles Oyaro, wameelezea kuwa wezi hao wanavunja vyuma kutoka kwa nyumba zinazojengwa pamoja na seng'eng'e za kuzuia ua, huku wakishukiwa kupeleka na kuuza bidhaa hizo katika taifa jirani la Uganda. Wakazi hao wamelalamika kuwa wizi huo umewaletea hasara kubwa, huku wakitaka vitengo husika kuimarisha usalama wa mali yao, mbali na kuwanasa wote wanaohusika na biashara hiyo haramu.
Vijana hao wanatembea, wanaingia kila mahali, wakipata hata jiko wanaivunja vunja, wanabaki na ile jiko yenyewe, chuma yenyewe ndio wanaenda nayo. Wametuhangaisha mpaka hizi manhole wanabomoa. Kisima huwezi jenga kisima. Ukijenga kisima, kama umejenga kisima na umeweka pale umefunika na ile chuma yenye inafunika kisima, baada ya siku mbili tatu hauipati.
Nashangaa sana, nimetoka kwa nyumba nimeenda kutafutia watoto chakula kwa mjengo, nikirudi napata jiko hakuna, napata mpaka sufuria hakuna, na sijui wanapitia wapi.
Scrap metal inaingilia masufuria ya wamama nyumbani. Serikali iangalie, itusaidie kucontrol issue ya scrap metal.
Naam, na Michael Apayo pamoja na mkewe Susan Chebet walifanikiwa kuepuka